Bure unajisumbua.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo wangu mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar bila ya kushawishiwa, woga, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Zanzibar oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Nimejitahidi sana kumtaka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Idrisa apunguze, yaani hapo ndo kapunguza. Nadhani nisingemwambia yeye angesema kuliko mie hapa. Lakini namshukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi, kafanya kazi nzuri pamoja na wajumbe wake. Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Hamis Ramadhani Abdallah, kaimu jaji mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu, nikianza na Mheshimiwa Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Rais makamu wa pili wa rais mstaafu wa Zanzibar. Aidha, natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Napenda nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, viongozi, waheshimiwa majaji mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, makatibu wakuu kiongozwa na katibu mkuu kiongozi, viongozi wa dini, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, mwenyeji wetu mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Magharibi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa, wafanya biashara, wawekezaji na wajasiriamali mliopo, ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana siku ya leo katika kuadhimisha kutimia kwa mwaka mmoja wa uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ya awamu ya 8 tangu ilipoingia madarakani tarehe 2 Novemba 2020. Mkutano huu una lengo la kuelezea mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa majukumu ya serikali kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nitazungumzia mwelekeo wa mipango ya serikali katika kipindi hiki na kijacho kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ahadi tulizozitoa katika kampeni za uchaguzi za mwaka 2020, Mkuza namba 3, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 pamoja na mipango mingine ya maendeleo ya kikanda na kimataifa. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni neema ya amani na umoja wetu, safari ya ujenzi wa uchumi mpya inaendelea. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijaendelea, nachukua fursa hii kuwakumbuka viongozi wetu wakuu waliotangulia mbele ya haki. Tunamkumbuka Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki tarehe 17 Machi 2021. Kadhalika tunamkumbuka marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, aliyefariki tarehe 17 Februari mwaka 2021. Mwenyezi Mungu awape malazi mema viongozi wetu hawa pamoja na wazee wetu, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote waliotangulia mbele ya haki. Amin. Utekelezaji wa majukumu ya serikali. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuniridhia na kunipa ushirikiano mkubwa katika kuitekeleza dhamira yangu ya kuongoza serikali ya awamu ya 8 yenye muundo wa umoja wa kitaifa. Kipekee nimshukuru makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein kwa uongozi wake thabiti wa chama chetu na kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025. Kadhalika, natoa pongezi na kukishukuru kwa dhati chama cha ACT Wazalendo kwa kukubali kushiriki katika uongozi wa serikali kwa lengo la kuwatumikia wananchi na kuendeleza maridhiano na umoja wa kitaifa. Vile vile navishukuru vyama vyote vya siasa vinavyoendelea kutuunga mkono katika kuyafikia malengo ya kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa hapa Zanzibar. Dhamira hii ya vyama vyote kuwa tayari kufanya kazi kwa pamoja kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar ndiko kulikopelekea katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 kufanikiwa katika kusimamia amani, umoja na mshikamano. Tathmini ya utekelezaji wa shughuli za serikali. Ndugu wananchi, lazima nikiri kwamba serikali ya awamu ya 8 iliingia madarakani katika kipindi kigumu sana kiuchumi. Kipindi ambacho nchi yetu ilikumbwa na mdororo wa kiuchumi uliosababishwa na athari za maradhi ya Uviko 19. Hali hii si ya Zanzibar tu, bali ni ya dunia nzima, lakini Zanzibar iliathirika zaidi kutokana na utegemezi mkubwa wa uchumi wetu katika sekta ya utalii. Uchumi wa dunia ulianza kutetereka mara tu baada ya kutangazwa rasmi mlipuko wa maradhi ya Uviko 19 mwezi Disemba mwaka 2019. Kama mnavyofahamu, miongoni mwa sekta zilizoathirika sana ni sekta ya utalii, usafiri wa anga na sekta nyingine za huduma ambazo ndizo nguzo kuu za uchumi wa visiwa kama ilivyo Zanzibar. Katika kipindi cha mwaka 2020, kasi ya ukuaji uchumi wa Zanzibar iliporomoka hadi asilimia 1.3 ikilinganishwa na ukuaji. Idadi ya watalii walioingia nchini ilipungua kwa asilimia 51.6 kufikia watalii 260,000 tu mwaka 2020 kutoka watalii 538,000 mwaka 2019.
Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 95 ya hoteli zilizopo Zanzibar zenye nyota kuanzia 1 hadi 5 zilifungwa au kupunguza shughuli za uendeshaji kuanzia mwaka 2020 na kupelekea kupunguzwa wafanyakazi kwa zaidi ya asilimia 90. Kama tunavyojua kwa maendeleo ya sekta ya utalii yamefungamana sana na maendeleo ya ukuaji wa sekta nyingine hapa kwetu. Kwa hivyo, kuanguka kwa utalii na kufungwa hoteli kuliathiri sekta za kilimo, uvuvi, ufugaji, usafiri wa anga na wa nchi kavu, biashara na maendeleo ya makundi mbalimbali ya wajasiriamali. Hali hii ilileta mdororo wa uchumi wa nchi yetu na kupungua kwa kiasi kikubwa mzunguko wa fedha katika uchumi wetu. Kwa upande wa viwanda vya uzalishaji wa bidhaa za vinywaji laini kama vile maji, maziwa, soda na bidhaa asilia zinazotokana na mwani na zile za kutunza afya ya ngozi na mwili, mauzo yake yaliporomoka kwa zaidi ya asilimia 90 kutokana na kupungua kwa mahitaji sokoni kulikosababishwa na kufungwa kwa mahoteli. Aidha, takwimu zinaonyesha kwamba uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi ulipungua kwa asilimia 44.2. Kwa upande wa usafiri wa anga, idadi ya ndege za kimataifa ilishuka hadi kufikia 605 mwaka 2020 kutoka 1834 mwaka wa 2019. Wakati ndege za ndani idadi yake ilishuka kufikia 2563 mwaka 2020 kutoka 4632 mwaka wa 2019. Kwa hivyo, makusanyo ya mapato ya uwanja wa ndege yalipungua kwa zaidi ya asilimia 80 na kupelekea mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kushindwa kumudu huduma zao za msingi. Kutokana na athari hizo za kiuchumi, maisha na kipato cha mwananchi kimeathirika, hususan kutokana na ongezeko la bei za bidhaa ambalo limechangiwa na upandaji wa bei za bidhaa hizo tunazoziagiza kutoka nje ya nchi, hasa bidhaa za vyakula na nishati ya mafuta. Kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta ni changamoto kubwa kwetu na kwa wananchi na uchumi wa nchi kwa ujumla. Hali hii ya upandaji wa bei za vyakula na nishati za mafuta inapelekea kupanda kwa mfumuko wa bei hapa nchini. Kwa ujumla, changamoto za kiuchumi na kijamii zilizosababishwa na maradhi ya Uviko 19 ni nyingi. Hizi nilizobainisha ni baadhi ya mifano tu. Hivyo ieleweke kwamba hali hii ndiyo iliyosababisha kupanda kwa gharama za bidhaa, kupungua kwa mzunguko wa fedha katika uchumi na kuongezeka kwa mfumuko wa bei, mambo ambayo yanapelekea kuwepo kwa ugumu wa maisha kwa wananchi kwa ujumla. Ndugu zangu, baada ya kueleza hali halisi ya uchumi wakati tulipoingia madarakani, sasa naomba nieleze kwa muhtasari sana mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali katika sekta mbalimbali. Amani, umoja na mshikamano. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa serikali ya awamu ya 8, nchi yetu imefanikiwa sana katika kusimamia, kuiendeleza na kuidumisha misingi ya amani, umoja na mshikamano. Mambo haya ndiyo msingi mkuu utakaotuwezesha kufanikisha azma yetu ya kukuza uchumi, kuimarisha huduma za jamii na kuhamasisha uwekezaji. Na kupongezeni ndugu wananchi kwa kuendelea kuzilinda tunu hizi za amani, umoja na mshikamano na kuhakikisha zinadumu kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Kadhalika, navipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuhakikisha nchi yetu pamoja na mipaka yake iko salama. Serikali itaendelea kuchukua hatua katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sekta ya uchumi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, pamoja na changamoto zilizojitokeza, ukuaji wa uchumi wetu umeanza kuimarika. Hili limechangiwa na kuimarika kwa ukuaji wa kasi ya uchumi wa dunia. Takwimu zinaonyesha kuwa Katika robo mbili za mwanzo za mwaka huu wa 2021, uchumi wetu ulikuwa kwa kasi ya wastani ya asilimia 4.35. Ni matumaini yetu kwamba hali hii itaendelea kuimarika zaidi, na serikali imedhamiria kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi kama nitakavyoieleza hivi punde. Ukusanyaji wa mapato. Kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Septemba 2021, makusanyo yamekuwa jumla ya shilingi bilioni 710.8 sawa na asilimia 69 ya makadirio ya kukusanywa bilioni 1000.02. Makusanyo hayo ni ongezeko la asilimia 24 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi bilioni 572 kwa kipindi cha Novemba 2019 hadi Septemba 2020. Sekta ya utalii na mambo ya kale. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, juhudi mbalimbali za kuifufua na kuiendeleza sekta ya utalii zimechukuliwa baada ya kuathirika kwa kiasi kikubwa na janga la maradhi ya Uviko 19. Hivi sasa tayari zipo kampuni za ndege 34 zinazofanya safari za kuja Zanzibar, zikiwemo kampuni mpya 7 zilizoongezeka mwaka huu. Juhudi zilizochukuliwa za kutafuta masoko mapya katika nchi za Ulaya Mashariki na Mashariki ya Mbali zimetusaidia sana. Tumeweza kupokea wageni wengi kutoka Urusi, Ukraine na nchi nyingine za maeneo hayo na kuziwezesha hoteli nyingi kuwa wazi katika kipindi kigumu kwa sekta hiyo. Jumla ya watalii 330,000 wameingia nchini kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Agosti 2021 ikilinganishwa na watalii 273,000 walioingia baina ya Novemba 2019 hadi Agosti 2020. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 17. Katika maadhimisho haya ya kutimia mwaka mmoja, tumefungua na kuweka mawe ya msingi ya miradi mitatu mikubwa ya hoteli za kitalii za daraja la juu zenye thamani ya dola za Kimarekani 335 milioni. Kadhalika, kwa lengo la kukuza uwekezaji katika sekta ya utalii, tumetangaza fursa ya kuwekeza katika visiwa vidogo vidogo, ambapo tayari jumla ya maombi 54 ya wawekezaji wenye nia ya uwekezaji katika visiwa vidogo yamepokelewa. Fursa hiyo imetolewa kwa visiwa 10 ambavyo ni Njau, Pamunda A, Pamunda B, Bawe, Kwale, Changuu, Mtumbini, Chumbe, Misali na Chapwani. Kwa upande wa Mji Mkongwe, serikali imefanya juhudi mbalimbali za utunzaji na uendelezaji wa Mji Mkongwe ili uendelee kuwa na hadhi ya urithi wa kimataifa. Serikali inaendeleza kazi ya kulifanyia matengenezo jengo la Beti la Ajaib baada ya kuanguka pamoja na makumbusho ya kasri la wananchi Forodhani. Hivi sasa kazi ya ujenzi wa kuzuia jengo la Beti la Ajaib lisianguke inaendelea kwa kushirikiana na serikali ya Oman ambayo imekubali kutoa jumla ya dola za Kimarekani milioni 5.9. Kazi ya matengenezo makubwa ya jengo lote inatarajiwa kuanza rasmi mwezi Februari mwaka 2022. Sekta ya miundombinu. Bandari. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, jitihada zimefanyika katika kuimarisha mapato yanayokusanywa na shirika la bandari. Kabla ya serikali ya awamu ya 8 kuingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa ni wastani wa bilioni 2.8 na faida ghafi ni wastani wa milioni 900. Hivi sasa shirika la bandari linakusanya shilingi bilioni 4 kwa mwezi na faida ghafi ni shilingi bilioni 2. Kiwango hichi kimepanda zaidi katika mwezi wa Oktoba 2021 na kufikia makusanyo ya shilingi bilioni 4.2 na faida ghafi ya wastani wa shilingi bilioni 2.6. Sekta ya mafuta na gesi asilia. Serikali imefanikiwa kutoa zabuni za uchukuaji wa taarifa za pamoja za mafuta na gesi asilia kwa njia ya mtetemo, yani multi-client seismic survey, kwa maeneo ya mashariki ya bahari ya Zanzibar, ambapo tayari makampuni matatu zimerejesha maombi ya zabuni hiyo na serikali inaendelea na zoezi la kufanya tathmini kwa ajili ya kupata kampuni itakayofanya kazi hiyo.
Hii ni hatua ya msingi ya upatikanaji wa taarifa katika maeneo hayo na kuelekea katika ugawaji wa vitalu vipya vya uwekezaji kwa ajili ya kutekeleza kwa vitendo dhana ya uchumi wa bluu. Hatua inaendelea na mazungumzo na kampuni ya RAK Gas ili waendelee na hatua zilizositishwa baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa Uviko 19. Barabara. Juhudi zimechukuliwa za kuimarisha miundombinu ya barabara. Serikali imeshafunga mkataba na kampuni ya Mwananchi Engineering Construction Limited kwa ujenzi wa barabara ya Chake Chake Wete kilomita 22.1 utakaogharimu shilingi bilioni 23.5. Ujenzi wa barabara hiyo utaanza wakati wowote kuanzia sasa. Kadhalika, matayarisho ya ujenzi wa barabara za wilaya na barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 300 yanaendelea. Hivi sasa serikali iko katika hatua ya mwisho kufunga mkataba na mkandarasi wa barabara hizo. Jumla ya dola za Kimarekani 80 milioni zinatarajiwa kutumika katika mradi huu. Usafiri wa barabara. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, usafiri wa barabarani umeimarishwa na kurahisisha huduma za ulipaji wa leseni za njia baada ya kuanzishwa kwa kituo cha huduma za pamoja, yani One Stop Center, katika ofisi za mamlaka ya usafiri barabarani iliyopo Mwanakwerekwe. Awali huduma hizo zilitolewa ofisi za bodi ya mapato Zanzibar Mazizini na kusababisha usumbufu mkubwa. Vile vile mapato yanayotokana na vibali vya udereva kwa wageni, yani foreign driving license, yameongezeka baada ya kuongezeka vibali kutoka 313 hadi 3144 kwa mwezi na kupatikana kwa makusanyo ya shilingi 47.16 milioni kutoka shilingi milioni 4.6. Aidha, katika kipindi hiki biashara ya usafiri wa pikipiki na bajaji umerasimishwa na kuanza kutambuliwa rasmi ili kurahisisha huduma za usafiri. Viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Jitihada zimechukuliwa katika kuimarisha viwanja vya ndege na usafiri wa anga kwa lengo la kukuza uchumi na kuimarisha sekta ya utalii. Kazi ya ukamilishaji wa jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume limefikia asilimia 99, ikiwemo ujenzi wa barabara za ndani mita 210 inayoelekea jengo la Terminal 3. Aidha, kazi ya uwekaji wa taa za barabarani pamoja na uzio wenye urefu wa mita 887 inaendelea na inatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Ujenzi wa uwanja wa ndege mdogo wa Kigunda, mkoa wa Kaskazini Unguja, umeendelezwa kwa uwekaji wa lami nyepesi kwenye njia ya kurukia ndege yenye urefu wa mita 1200 na upana wa mita 40, kuweka alama za kuongozea ndege na kukamilisha ujenzi wa ofisi katika uwanja huo. Sekta ya uwekezaji. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika kipindi cha mwaka mmoja tumepiga hatua katika kuimarisha utendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, yani ZIPA. Tumeanzisha kituo kinachotoa huduma za uwekezaji kwa pamoja, yani One Stop Center, zinazohusu ukazi, vibali vya ujenzi, usajili wa makampuni, kodi na mazingira. Hivi sasa ikiwa mwekezaji amekamilisha taratibu vizuri, anaweza kupata kibali cha uwekezaji Zanzibar ndani ya siku 3. Dhamira yetu ni kufanya mambo haya yote yawezekane ndani ya siku moja. Katika kutatua tatizo la upatikanaji wa ardhi kwa uwekezaji, serikali inaendelea na zoezi la kuandaa benki ya ardhi ambayo pamoja na mambo mengine itabainisha maeneo ya ardhi yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji. Serikali kupitia ZIPA kati ya Novemba 2020 hadi Septemba 2021 imeidhinisha miradi 97 na uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani 788 ambayo inatarajiwa kutoa ajira 10,455 kwa wananchi. Tutaendelea kuchukua hatua zaidi za kuimarisha mazingira ya uwekezaji na vivutio ili kuhamasisha uwekezaji wa ndani na nje ili kukuza uchumi na kuongeza fursa za ajira nchini. Huduma za jamii. Sekta ya elimu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa lengo la kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari, serikali kwa kushirikiana na shirika la misaada la Korea inatekeleza mradi wa ujenzi wa maabara katika skuli 11 Unguja na Pemba na kuwapatia mafunzo waalimu. Mradi huo wa miaka 5 unagharimu dola za Kimarekani milioni 10. Sekta ya elimu ina umuhimu mkubwa katika kuandaa nguvu kazi za taifa. Vile vile serikali imesaini makubaliano ya mradi wa shirika la misaada la Sweden SIDA ili kuimarisha mazingira ya kujifunza katika skuli za maandalizi na skuli za msingi. Mradi huo wa miaka 5 utagharimu dola za Kimarekani milioni 5.4. Aidha, kwa ushirikiano na shirika la UNICEF na taasisi ya Education Above All ya Qatar, serikali imesaini mkataba wa mradi unaogharimu dola za Kimarekani milioni 3 wenye lengo la kuwarudisha skuli watoto wote wenye umri kuanzia miaka 7 hadi 14 walio nje ya mfumo wa elimu rasmi. Katika kupunguza msongamano wa wanafunzi katika skuli za sekondari, serikali imekamilisha mpango wa ujenzi wa skuli 3 za ghorofa za sekondari zenye dakhilia katika maeneo ya Gamba na Mfenesini kwa Unguja na Kifundi huko Pemba. Aidha, serikali imetiliana mkataba wa ujenzi wa dakhilia katika skuli za Mtule na Chwaka kwa Unguja na Tumbe Pemba kwa ushirikiano na shirika la maendeleo la kimataifa la Korea, yani KOICA. Sekta ya afya. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, jitihada zimefanywa kuhakikisha huduma za afya zinazotolewa katika hospitali na vituo vya afya vya serikali zinakuwa bora. Katika kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19 ulioingia nchini, jumla ya watu 147,500 walioshukiwa walipimwa virusi vya ugonjwa huu, wakiwemo wasafiri 144,107. Aidha, serikali imeanzisha vituo 36 vilivyoko wilayani vyenye kutoa chanjo ya Uviko 19 aina ya Sinovac, Johnson & Johnson na Sputnik 5. Hadi kufikia tarehe 1 Novemba 2021, watu 68,142 tayari wameshapatiwa chanjo ya Uviko 19 hapa Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, jitihada zimefanywa katika uimarishaji wa miundombinu ya hospitali, ambapo hospitali ya Abdallah Mzee imefanyiwa ukarabati wa baadhi ya maeneo ya huduma kwa ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, ambao pia watajenga nyumba za wafanyakazi. Aidha, serikali imeshanunua CT scan mpya kwa ajili ya hospitali hiyo. Kazi ya ujenzi wa jengo la huduma za mama na mtoto katika hospitali ya Chake Chake inaendelea na ipo katika hatua za mwisho kukamilika. Kwa upande wa hospitali ya Makunduchi, nayo imepatiwa mashine ya ultrasound ya kisasa na kuifanya hospitali hiyo sasa kuwa na mashine mbili. Ujenzi wa maabara mbili zitakazotumiwa na taasisi ya utafiti wa afya umekamilika na zitatumika kwa ajili ya kuimarisha udhibiti wa magonjwa ya binadamu. Maji safi na salama. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sekta ya maji ni miongoni mwa sekta muhimu kwa maisha ya watu na maendeleo yao. Serikali inafanya jitihada kubwa sana za kuwaondolea wananchi adha ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama. Kwa kipindi cha mwaka uliopita, kwa kiasi fulani kuna baadhi ya maeneo yameanza kunufaika na juhudi hizo. Jumla ya maeneo 25 yamerejeshewa huduma hiyo, yakiwemo 6 Unguja na maeneo 19 kwa upande wa Pemba. Katika jitihada nyingine za kuimarisha sekta hii, serikali imenunua na kufunga pampu mpya katika visima vilivyokuwa vikikabiliwa na hitilafu za pampu hizo na kusababisha kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama katika maeneo hayo. Jumla ya pampu mpya 45 zimefungwa katika visima vilivyokuwa na hitilafu. Serikali imeendelea kufanya upanuzi wa mtandao wa maji na kuondoa mabomba chakavu ili huduma ya maji iweze kufika katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Katika kipindi cha mwaka mmoja, jumla ya kilomita 10 za mabomba 7.2 Unguja na 2.7 Pemba zimebadilishwa na kulazwa katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Katika siku za hivi karibuni, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa uhuishaji na uimarishaji wa mfumo wa usambazaji maji Zanzibar. Mradi huu unagharimu dola za Kimarekani milioni 92.18 ambazo ni mkopo kutoka benki ya Exim ya India. Mradi huo unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 18. Sekta ya umeme. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika kipindi cha mwaka mmoja serikali imepunguza gharama za uungaji umeme kwa 50%. Hatua hii imefanywa ikiwa ni kutekeleza dhamira ya serikali ya kuwapunguzia mzigo wananchi wa kupata huduma hii, na inalenga kuwaongezea fursa wananchi wengi zaidi ya kuitumia nishati ya umeme katika kujiletea maendeleo. Kufuatia punguzo hilo, idadi ya wateja imeongezeka kwa asilimia 175, ambapo kuanzia Januari hadi Septemba 2021 wananchi wapatao 21,350 wameungiwa huduma ya umeme. Kati yao Unguja ni wananchi 16,932 na Pemba wananchi 4,418. Katika hatua nyingine, serikali imeongeza idadi ya vijiji vipya vilivyounganishiwa umeme Unguja na Pemba. Katika kipindi hicho jumla ya vijiji 67 vimeunganishiwa huduma hiyo, ambapo kwa Unguja ni vijiji 43 na Pemba 24. Aidha, serikali inatekeleza mradi wa kulijengea uwezo shirika la umeme unaofadhiliwa na serikali ya Norway. Miongoni mwa shughuli zitakazotekelezwa kupitia mradi huu ni pamoja na ujenzi wa laini ya mkondo wa KV11 Bambi, Dole, Kilimahewa na Maruhubi, upelekaji umeme visiwa vya Kokota na Njau na ubadilishaji wa mita zilizopitwa na wakati. Shughuli zilizotekelezwa hadi sasa ni ujenzi wa laini za usafirishaji umeme katika visiwa vya Kokota na Njau na ujenzi wa KV11 kama nilivyosema. Sekta ya kilimo. Kwa kutambua umuhimu wa zao la karafuu kwa uchumi wa Zanzibar, serikali ya awamu ya 8 imechukua hatua za kuendelea kuwalipa wakulima bei nzuri kwa zao hilo. Serikali imewalipa wakulima bei ya shilingi 14,000 kwa kilo ya karafuu kavu za daraja la kwanza. Vile vile tumefanya uamuzi wa kuwaruhusu wananchi wanaotunza mashamba ya karafuu ya serikali waendelee kunufaika nayo badala ya serikali kuyakodisha mashamba hayo kwa watu wengine wakati wa msimu. Nimefurahi kuona kwamba wakulima wa karafuu wamenufaika na hatua hizo za serikali zenye lengo la kuliendeleza zao hilo. Kwa upande wa kilimo cha mpunga, serikali imeendeleza ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika hekta 1524 za mabonde ya Unguja na Pemba kupitia mradi wa mkopo kutoka Exim Bank ya Korea uliofikia asilimia 70. Ujenzi huo unatarajiwa kumalizika mwezi Machi 2021. Sekta ya habari na michezo. Serikali imeendelea kuchukua hatua za kuimarisha sekta ya habari. Idadi ya mawakala wa magazeti la shirika la magazeti ya serikali katika mikoa imeongezeka kutoka mikoa miwili hadi 12 ya Tanzania bara. Hivi sasa gazeti la Zanzibar Leo linapatikana katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Songea, Singida, Mwanza, Njombe, Mbeya, Iringa, Moshi, Arusha, Tanga na Morogoro. Katika uimarishaji wa sekta ya michezo, kwa mara ya kwanza serikali imeweza kuendesha mashindano ya Kombe la Mapinduzi bila ya kutegemea fedha kutoka serikalini. Aidha, timu ya taifa ya riadha ya Zanzibar imefanikiwa kupata ushindi wa kwanza kitaifa katika mashindano ya riadha ya Taifa Cup na kupata medali 30. Pia tumeweza kuandaa mashindano ya judo ya Afrika Mashariki na Kati na kufanikiwa kupata medali 12. Nalipongeza shirika la ZBC kwa kuendeleza mashindano ya Yamle Yamle Cup. Mashindano haya yamekuwa na hamasa kubwa na chimbuko la wachezaji wazuri wanaoweza kuiwakilisha Zanzibar kutoka katika timu za mitaani. Aidha, natoa shukrani kwa wadhamini wote wa mashindano haya na nawapongeza washindi wa timu ya Meli 4 City, yani Juve, kwa kuwa mabingwa wa mwaka huu. Sekta ya utumishi wa umma. Utumishi bora wa umma ni miongoni mwa vigezo vya utawala bora. Serikali imekamilisha mapitio ya miundo ya utumishi kwa kada mbalimbali zilizomo katika wizara zote 16 za SMZ. Katika hili jumla ya miundo 99 ya maafisa, 75 ya maafisa wasaidizi, 33 ya maafisa ya wasaidizi maafisa na 13 ya wahudumu imeandaliwa. Katika kurahisisha utekelezaji wa miundo hiyo, Ofisi Kuu ya Utumishi wa Umma imekamilisha zoezi la kuwapanga watumishi wa umma katika madaraja kwa kuzingatia sifa za kielimu na kada husika na uzoefu, zoezi ambalo litapelekea kuimarika kwa maslahi ya watumishi na hivyo kulipwa mishahara kwa mujibu wa madaraja yao.
Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wangu, nimekuwa nikiendelea kuchagua viongozi na wakuu wa taasisi mbalimbali za umma. Kifungu cha 12 cha Sheria ya Utumishi wa Umma namba 2 ya mwaka 2011 kimempa mamlaka Rais kuteua viongozi ataona wanafaa kwa lengo la kuongeza ufanisi, kuimarisha utendaji na utoaji wa huduma kwa jamii. Katika teuzi zangu nimekuwa nikizingatia zaidi taaluma na uzoefu wa viongozi. Aidha, nia na madhumuni yangu katika kuteua watendaji kutoka sekta binafsi ni kuleta mabadiliko katika kuendesha na kusimamia shughuli za serikali ili kuimarisha utoaji wa huduma kwa jamii. Mapinduzi na Muungano. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha muungano wa Tanzania ni miongoni mwa majukumu ya serikali ninayoiongoza. Tumefanikiwa kufanya hivyo kwa vitendo. Tumedumisha muungano na kuendeleza jitihada zilizoanza kuchukuliwa na awamu zilizopita kwa kuzitatua changamoto za muungano. Jumla ya kero za muungano 11 zimeweza kupata ufumbuzi katika kipindi hiki, zikiwemo suala la mgawanyo wa mapato ya kodi kwenye huduma za simu, sheria za uvuvi wa bahari kuu, pamoja na ucheleweshwaji wa mikataba ya miradi ya maendeleo ikiwemo ya ujenzi wa barabara ya Chake Chake Wete na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Binguni. Masuala haya yameshapatiwa ufumbuzi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, pamoja na changamoto hizi za kiuchumi nilizozizungumza, tunazo pia changamoto za kijamii. Serikali imechukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto za kijamii katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kama ifuatavyo. Kwanza, vitendo vya udhalilishaji. Serikali imeendelea kuchukua jitihada mbalimbali ili kupunguza na hatimaye kuondosha kabisa matukio ya udhalilishaji. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kufanyiwa marekebisho sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 7 ya mwaka 2018 ambayo pamoja na mambo mengine imefuta dhamana kwa watuhumiwa wa makosa ya udhalilishaji. Vile vile serikali imeanzisha mahakama mpya maalum ya udhalilishaji Zanzibar mwezi Februari 2021 na kuongeza idadi ya majaji na mahakimu, ambapo jumla ya majaji wa mahakama kuu watatu na mahakimu 15 wa mikoa wameongezwa katika kipindi cha Novemba 20 hadi Oktoba 21. Kadhalika, serikali kupitia taasisi zake mbalimbali imeendelea kuelimisha jamii juu ya namna ya kukabiliana na suala la udhalilishaji, ikiwemo kuongeza mwamko wa kutoa taarifa na kufika mahakamani kutoa ushahidi. Aidha, serikali imehimiza taasisi zinazohusika kufanya vikao vya pamoja juu ya upatikanaji wa haki za kisheria. Taasisi hizo ni pamoja na mahakama, idara ya mkurugenzi wa mashtaka, polisi na vyuo vya mafunzo. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Serikali imechukua hatua kupambana na dawa za kulevya kwa kuifanyia mabadiliko sheria namba 9 ya mwaka 2009 kuhusu dawa za kulevya. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo yamezingatiwa katika sheria mpya ni kuanzishwa kwa mamlaka kamili ya kupambana na dawa za kulevya badala ya tume iliyokuwepo. Vile vile sheria hiyo inaipa nguvu taasisi hii kukamata, kuchunguza na kupeleka mahakamani washukiwa wa dawa za kulevya. Kufuatia mabadiliko yaliyofanywa yakiwemo ya kiongozi katika taasisi hii, mafanikio yamepatikana ikiwemo jamii kuwa na mwamko mkubwa na uthubutu wa kutoa taarifa kuhusu dawa za kulevya. Aidha, ujenzi wa kituo cha marekebisho kwa waathirika wa dawa za kulevya Kidimni Unguja umefikia 60%. Jumla ya vijana 50 wakiwemo 25 wanawake na 25 wanaume wanatarajiwa kukitumia kituo hicho na kupatiwa mafunzo ya amali. Eneo la kujenga kituo kama hicho lenye ukubwa wa ekari 6 limepatikana Kangagani huko Pemba na mipango ya ujenzi wake inaendelea. Athari za mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, Jitihada mbalimbali zimechukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ukuta wenye urefu wa mita 350 umejengwa ikiwa ni sehemu ya ukuta wa mita 500 uliokusudiwa kujengwa katika ukanda wa ufukwe wa pwani ya Msuka Magharibi kisiwani Pemba kwa lengo la kuzuia kuendelea kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile, katika kusimamia matumizi bora ya fukwe za bahari, maeneo 23 yamefuatiliwa, kusafishwa na baadhi yao yamepandwa mikoko. Katika kudhibiti uharibifu na uchafuzi wa mazingira katika maeneo yenye kuhusika na uchimbaji wa mchanga, mawe na vifusi, ukaguzi wa mara kwa mara umefanyika kwa lengo la kuzuia uchimbaji holela wa rasilimali hizo. Mafanikio yameendelea kupatikana nchini katika juhudi za kudhibiti uingizaji, biashara na matumizi ya mifuko ya plastiki. Kadhalika, katika kuhakikisha miradi ya kiuchumi na maendeleo inayoanzishwa nchini inazingatia hifadhi za mazingira, jumla ya miradi 46 kati ya miradi 60 iliyopangwa kutekelezwa imefuatiliwa ili kuhakikisha inazingatia sheria na masharti ya kimazingira. Migogoro ya ardhi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, migogoro ya ardhi ni miongoni mwa changamoto za kijamii ambazo serikali ya awamu ya 8 imekabiliana nazo tangu ilipoingia madarakani. Katika kipindi hiki, jumla ya migogoro ya ardhi 197 imepatiwa ufumbuzi na Mahakama ya Ardhi na migogoro 301 imeshughulikiwa kupitia uongozi wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Hata hivyo, nafahamu kwamba bado kuna migogoro mingi ambayo haijatatuliwa kutokana na ugumu wa migogoro yenyewe. Serikali imeunda tume maalumu ya kushughulikia migogoro kwa kasi zaidi. Ni matumaini yangu kwamba watendaji wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, wakuu wa mikoa, wilaya, masheha na wananchi watatoa ushirikiano unaohitajika kwa ajili ya kumaliza migogoro iliyopo na kuzuia mipya isitokee. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya kuelezea changamoto hizi, naomba sasa nielezee kwa muhtasari matarajio ya mwaka mmoja unaokuja. Nilipoanza hotuba yangu, nilieleza kwa kiasi gani uchumi wa Zanzibar uliathirika kwa sababu ya gonjwa la korona. Kwa ufupi, tuliingia madarakani tukiwa tuna mdororo wa uchumi uliosababishwa na ugonjwa huo. Wachumi wanatuambia ukitokea mdororo wa uchumi katika nchi, yaani economic recession, ufumbuzi wake ni kwamba serikali ikope na iingize fedha kwenye mzunguko wa uchumi, yaani tutengeneze kitu kinachoitwa stimulus package. Kwa bahati nzuri sana, wakati serikali inajipanga kufanya hili ili kuingiza ukwasi kwenye mzunguko wa fedha katika nchi, tumepata bahati ya kupata mkopo wa IMF wa dola za Kimarekani milioni 100 sawa na bilioni 230. Nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba serikali ya Zanzibar inapata mgao wake katika mkopo ule uliokopwa na Jamhuri ya Muungano. Lakini hatukuishia hapo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumeona na sisi tujiongeze, tukope fedha kama hizo bilioni 230 nyingine ili tuwe na jumla ya bilioni 460 tuziingize katika uchumi. Kwa hivyo sasa nataka nielezee kwa jinsi gani tutaziingiza bilioni 460 katika uchumi wa Zanzibar ili kipindi cha mwaka mmoja ujao yale matarajio yetu yote, zile ahadi zetu zote tuweze kuzitekeleza kwa ufanisi zaidi kuliko mwaka mmoja uliotangulia. Fedha za IMF zina masharti kwamba lazima sekta maalumu ndio tuingize, zile sekta ambazo ziliathirika na ugonjwa wa COVID. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua sasa tutaingiza fedha hizo katika sekta tano. Sekta ya kwanza itakuwa ni sekta ya afya. Sekta ya pili itakuwa ni sekta ya elimu.
Sekta ya tatu itakuwa ni sekta ya maji. Sekta ya nne itakuwa ni sekta ya umeme, na sekta ya tano tutaingiza fedha hizo kuwawezesha wajasiriamali. Kwa upande wa fedha za serikali bilioni 230 tutazokopa, zenyewe tutazielekeza katika maeneo matatu makuu. Kwanza, tutalipa madeni ya wazabuni wanaoidai serikali pamoja na madeni ya watu wanaostahili kulipwa fidia mbalimbali ambazo hawajalipwa mpaka leo, pamoja na madeni ya wafanyakazi wa serikali wanaoidai serikali. Sekta ya pili tutaingiza katika barabara za ndani, na vile vile tutatoa fedha hizo kuuchangamsha uchumi, hiyo stimulus package, kwa kuingiza fedha katika mzunguko ili shughuli ziendelee kama ilivyokuwa kabla ya corona. Sasa nitaelezea kwa muktasari ni maeneo gani katika sekta hizi ambazo yatapewa kipaumbele. Kwanza, fedha za IMF, sekta ya kwanza, sekta ya afya. Ili kuweza kutatua changamoto nilizozibainisha awali katika sekta ya afya na kuweza kuimarisha vyema sekta hii, tumetenga jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 69 zitokanazo na zile bilioni 230 za mkopo wa IMF. Kwa kiwango hicho tumepanga kutekeleza miradi ya kuimarisha miundombinu ya afya ikiwemo ujenzi wa hospitali mpya ya ngazi ya mkoa katika mkoa wa Mjini Magharibi katika eneo la Lumumba. Hospitali hiyo itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa 200 kwa wakati mmoja na itakuwa na ghorofa 5. Hospitali hiyo itawekwa vifaa tiba vya kisasa ikiwa ni pamoja na CT scan, MRI, huduma za uchunguzi za maabara za kisasa na huduma za afya za dharura. Aidha, itakuwa na uwezo wa kutoa huduma mbalimbali za kibingwa pamoja na huduma za macho na meno. Itakuwa na kliniki na wodi za kulaza wagonjwa mbalimbali kwa nia ya kuongeza wigo wa kutoa huduma bora na kupunguza idadi ya watu wanaokwenda hospitali ya Mnazi Mmoja ambayo nayo itaendelea kuboreshwa kupitia msaada wa Benki ya Jumuiya za Kiarabu BADEA ili ikidhi hadhi yake ya kuwa hospitali ya rufaa. Ujenzi wa hospitali mpya ya Lumumba utagharimu shilingi bilioni 14 na ujenzi utaanza mara moja. Sambamba na hilo, serikali imeamua kwa makusudi kutumia fedha hizo za IMF kuboresha kwa kuipatia vifaa vya kisasa na madaktari wataalamu wa kutosha hospitali ya Abdallah Mzee iliyopo mkoani Pemba na kuipandisha hadhi kuwa ni hospitali ya mkoa ili iweze kutoa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Kusini na kisiwa cha Pemba kwa ujumla. Sambamba na ujenzi huo, serikali itajenga hospitali za wilaya 10 katika ngazi ya wilaya. Kila moja itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa 100 kwa wakati mmoja, pamoja na kujenga nyumba za wafanyakazi zitakazotosha kuhudumia familia 16 kwa gharama ya shilingi bilioni 22. Kwa mara ya kwanza Zanzibar tutakuwa tuna hospitali 2 za mikoa na hospitali 10 katika kila wilaya. Hospitali hizo zitajengwa katika wilaya zote Unguja na Pemba, isipokuwa kwa wilaya ya Mkoani ambapo itahudumiwa na hospitali ile ya mkoa ya Abdallah Mzee. Michoro ya hospitali zote imekamilika na taratibu za manunuzi ili kuwapata wakandarasi wa ujenzi zitatangazwa rasmi kwa kutumia njia ya haraka ili kazi iliyokusudiwa ifanyike kwa muda uliopangwa. Kazi ya ujenzi wa hospitali hizi itaanza kabla ya mwezi wa Disemba mwaka huu. Hospitali hizi zitatoa huduma za uchunguzi kwa kutumia vifaa vya kisasa, yaani tutakuwa na digital x-ray, ultrasound na maabara za kisasa. Huduma zitakazopatikana katika hospitali hizi za ICU na wodi maalum kwa wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu, magonjwa ya wanawake, upimaji wa mimba, uzazi wa kawaida na huduma za upasuaji.
Kadhalika, katika sekta hiyo hiyo ya afya, serikali itanunua gari 12 za kubebea wagonjwa. Kila moja itaweka katika kila hospitali ya wilaya pamoja na zile hospitali mbili za mikoa. Gari hizo zitasambazwa katika hospitali zote za wilaya na zile za mikoa. Vile vile serikali itanunua gari 5 za kusambazia dawa katika hospitali na vituo vya afya Unguja na Pemba kutoka bohari ya dawa. Huduma hii itaondosha gharama zinazotumika hivi sasa za kukodi gari za makampuni binafsi kwa kufanya kazi hiyo na pia kuhakikisha usalama wa dawa na vifaa tiba vinavyosafirishwa. Aidha, serikali itanunua mitambo ya kuchomea taka za hospitali, yani incinerators, kwa hospitali zote za wilaya na mikoa. Aidha, kati ya mitambo hiyo miwili itakuwa ni yenye uwezo mkubwa wa kuchoma taka hatarishi nyingi kwa wakati mmoja na itafungwa katika hospitali za mikoa ili iweze kutoa huduma kwa hospitali za karibu za serikali na pia hospitali binafsi. Huduma za damu salama zitaimarishwa kwa kupatiwa vitendea kazi muhimu vinavyoendana na mahitaji husika ili kuweza kutoa huduma muda wote, hali ambayo kwa sasa kitengo cha damu salama hakina vifaa hivyo. Uwepo wa vifaa hivyo utaongeza upatikanaji wa damu wa kuridhisha iliyopimwa na kuwa tayari kupewa wagonjwa wanaohitaji. Hatutaishia hapo katika sekta ya afya. Serikali itanunua mitambo miwili katika hospitali za Pangatupu na Abdallah Mzee za kuzalisha gesi tiba, yani oxygen, kila mmoja ukiwa na uwezo wa kuzalisha mitungi 400 kwa siku, itakayotumika kwenye hospitali nyingine Unguja na Pemba zitakazohitaji huduma hii. Matarajio yetu ni kwamba faida zitakazopatikana baada ya kukamilika miradi hii ni kuwa na huduma bora za afya karibu na wananchi. Vile vile tutaweza kutekeleza dhamira yetu ya kupunguza idadi ya wagonjwa wanaosafirishwa nje ya Zanzibar kwa kufuata matibabu. Utekelezaji wa miradi hii mikubwa ya ujenzi wa miundombinu ya afya katika wilaya zote za Unguja na Pemba ni utekelezaji wa dhamira yetu ya tangu mapinduzi matukufu ya mwaka 64 ya kuwapatia huduma bora na sahihi za afya wananchi wa Zanzibar. Sekta ya elimu. Kwa upande wa sekta ya elimu, tumeamua kuelekeza jumla ya bilioni 69 sawa na dola za Kimarekani milioni 30 ya fedha za mkopo wa IMF kwa ajili ya kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta ya elimu na kuimarisha kiwango cha elimu inayotolewa hapa nchini. Kwa kutumia fedha hizo, serikali itakamilisha ujenzi wa madarasa 425 yaliyoanzishwa na nguvu za wananchi. Shughuli hii itagharimu jumla ya bilioni 7.6. Vile vile tumepanga kujenga madarasa mapya 706 katika wilaya zote 11 Unguja na Pemba kwa ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari. Madarasa haya yanajumuisha ujenzi wa madarasa mapya na yale ambayo yatajengwa kupitia ujenzi wa skuli mpya 35 zikiwemo skuli 22 za maandalizi, yaani skuli mbili kila wilaya, na skuli 13 za msingi na sekondari Unguja na Pemba. Skuli 7 kati ya hizi zitakuwa ni za ghorofa na zitajengwa katika maeneo ya Mwanakwerekwe, Mtopepo, Bweleo na Kwahani kwa Unguja na Mwambe, Kwale na Makangale kwa Pemba. Aidha, skuli mbili zitajengwa eneo la Jendele kwa Unguja na Chake Chake kwa Pemba ambazo zitakuwa ni maalum kwa ajili ya elimu mjumuisho. Maeneo mengine ya ujenzi wa skuli hizi ni Mpendae, Kipapo, Pujini na Mgelema. Ujenzi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 43.9. Vile vile tumeamua kuelekeza jumla ya shilingi bilioni 6.8 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo 1693 vya wanafunzi katika ngazi zote za elimu. Kadhalika, jumla ya bilioni 7.8 zitatumiwa kwa kufanya ukarabati wa skuli 22. Kati ya skuli zitakazofanyiwa matengenezo makubwa ni skuli ya Haile Selassie, Chaani, Mlimani, Matemwe na Uzini kwa Unguja na Konde, Chasasa na Kiwani Mauani kwa upande wa Pemba.
Vile vile katika sekta ya elimu tutanunua vikalio 8,000, yani madawati, kwa skuli za ngazi ya elimu ya msingi vitakavyogharimu jumla ya bilioni 2. Tutajenga jumla ya nyumba 10 za walimu katika maeneo ya visiwa vidogo vidogo ikiwemo Tumbatu, Uzi, Njao, Kokota na Ng'ambwa. Ujenzi huo utagharimu jumla ya shilingi milioni 600. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, serikali itatumia wakandarasi wakubwa wa daraja la kwanza, la pili na la tatu kuhakikisha ujenzi huu unakuwa wenye ubora mzuri. Taratibu za kuwapata wakandarasi hao zinaendelea, ambapo serikali inatarajia kusaini mikataba na kuanza kwa utekelezaji wa miradi kuanzia mwezi Disemba mwaka huu. Aidha, gharama zote za ujenzi wa kila shughuli pamoja na michoro ya majengo hasa skuli mpya imekamilika. Serikali ina mategemeo makubwa ya mafanikio ya utekelezaji wa miradi yote hii na hatimaye kuweza kutoa elimu bora kwa watoto wetu ambao ndio warithi wa taifa letu. Kama nilivyoeleza, imani yangu ni kwamba miradi hii ya ujenzi wa miundombinu ya elimu na afya itachochea sana mzunguko wa fedha kwa kutoa ajira kwa mafundi waashi, seremala, wahunzi, mamalishe na makundi mbalimbali, sambamba na kukuza biashara hasa vifaa vya ujenzi kiwemo saruji, nondo, mchanga na kadhalika. Sekta ya maji. Kwa lengo la kuzitafutia ufumbuzi changamoto nilizozieleza katika sekta ya maji safi na salama, tumejitenga jumla ya shilingi bilioni 34.2 ambazo zitatumika kwa ajili ya kazi kuu tatu. Kwanza, kuongeza uzalishaji wa maji kwa kuchimba jumla ya visima 28 Unguja na Pemba. Visima hivyo vinategemewa kuzalisha jumla ya lita za maji milioni 14.1 kwa siku. Shughuli hii inatarajiwa kutumia shilingi bilioni 2.1. Aidha, serikali imejipanga kununua vifaa vya aina mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine vitasaidia katika shughuli zenye mnasaba wa uchimbaji wa visima. Tumepanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 2.1. Vile vile tutatumia jumla ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuviendeleza visima 36 Unguja na Pemba vilivyochimbwa kupitia mradi wa Ras El Khaimah. Visima hivyo vinategemewa kuzalisha lita za maji 15.7 milioni kwa siku. Sambamba na hatua hizo, tutavifanyia ukarabati visima vilivyowekewa pampu zilizo chini ya kiwango. Jumla ya visima 49 Unguja na Pemba vinategemewa kubadilishwa pampu na kutiwa pampu zenye uwezo unaostahiki kwa mujibu wa uzalishaji au uwezo wa visima. Visima hivyo vinategemewa kuzalisha lita za maji 23.4 milioni kwa siku. Jumla ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli hii ni bilioni 6.9. Vile vile kupitia fedha hizo tumepanga kubadilisha bomba za maji chakavu na kusambaza bomba za maji mpya kwa maeneo ambayo huduma ya maji haijafika. Jumla kilomita 319 zinategemewa kubadilishwa na kuboreshwa mtandao wa maji. Jumla ya shilingi bilioni 8.2 zimepangwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kadhalika, tumetenga jumla ya shilingi milioni 210 kwa ajili ya kukarabati matangi ya maji kwa Unguja na Pemba ili kuongeza kiwango cha uhifadhi wa maji. Unguja matangi mawili na Pemba tangi moja, yote kwa pamoja yakiwa na uwezo wa kuhifadhi jumla ya lita za maji milioni 3.2. Vile vile tumetenga jumla ya shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa matangi mapya 9 yenye ujazo wa lita milioni 1 kila moja. Unguja matangi 5 na Pemba matangi 4. Jumla ya lita za maji milioni 9.2 zinategemewa kuhifadhiwa katika matangi hayo. Kwa kipindi kifupi kijacho, tumedhamiria kuongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 131 kwa siku sawa na asilimia 55 hadi lita 170 milioni sawa na asilimia 71 ya mahitaji kwa siku ya wananchi. Aidha, serikali itaiwezesha ZAWA kununua magari mawili ya kuchimba visima, moja Unguja na moja Pemba. Sekta ya nishati. Kwa upande wa sekta ya umeme, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 11 kati ya fedha za mkopo wa IMF kwa lengo la kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizojitokeza kwenye sekta ya umeme. Fedha hizo zitatumika kwa ajili ya kuwapunguzia gharama za uvutaji umeme wananchi wa Unguja na Pemba. Wastani wa wateja 30,000 wanatarajiwa kufikiwa.
Hii itajumuisha ujengaji wa miundombinu ya umeme mkubwa pamoja na ununuzi wa vifaa mbalimbali vitakavyotumika katika kazi hiyo. Katika mpango huu, muombaji wa umeme atachangia shilingi 200,000 badala ya 600,000 na gharama zilizobaki zitafidiwa na serikali. Lengo la uamuzi huu wa serikali juu ya kupunguza gharama za uungaji wa umeme kwa wananchi ni kuwapunguzia wananchi wetu gharama hizo na kuwawezesha kumudu huduma hiyo kwa maisha ya kila siku. Sasa niingie kwenye sekta ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, wakati wa kampeni na katika ziara zangu mbalimbali nilikutana na makundi ya wajasiriamali kwa ajili ya kujadili maendeleo na kufahamu changamoto zinazowakabili. Nilikutana makundi ya vijana, waendesha bodaboda, wavuvi, mafundi garage, wauza mbao, wafanyabiashara wa masokoni, wakulima, wauza vinyago, mamalishe, wabanja kokoto, wajane, wabeba mizigo, wafua vyuma, vibarua wa ujenzi, viwanda, jumuiya za kina mama wajane na waendeshaji wa vyombo vya moto. Nilifurahishwa sana na juhudi zao za kujituma na michango yao katika ujenzi wa nchi yetu na kuendesha familia zao. Niliahidi kuzifanyia kazi changamoto zao, ambapo kilio chao kikubwa ilikuwa kukosekana kwa mitaji, masoko ya bidhaa wanazozalisha, maeneo ya kufanyia biashara zao na vituo vya kutolea mafunzo. Vile vile nafahamu kwamba makundi yote hayo yameathirika sana na kuzuka kwa maradhi ya Uviko 19 na wengine kupoteza kabisa ajira walizokuwa wakizitegemea. Ndugu
Kwa shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwa kuendeleza wajasiriamali katika sekta ya uchumi wa bluu na sekta nyingine za uwezeshaji. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa kutekeleza sera za mipango na kuendeleza uchumi kwa ujumla. Nimeahidi na nimedhamiria kutekeleza ahadi nilizozitoa wakati wa uchaguzi wa kuwawezesha wananchi kwa kutafuta fedha kwa ajili ya kuendeleza sekta hizo. Kwa hivyo katika fedha hizi za mkopo nimeelekeza jumla ya shilingi bilioni 36.5 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wa sekta ya uvuvi na mazao baharini. Kati ya fedha hizo, jumla ya bilioni 20 zitatumika kwa kuwapatia vikundi vya wavuvi boti 577 za kisasa zenye vifaa vyote muhimu vya uvuvi ikiwemo mitego ya kisasa ya kuvulia nguo 5770. Aidha, juhudi kubwa zitaelekezwa kuwapatia wananchi na wajasiriamali wapatao 31,770 vifaa vya uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini pamoja na usarifu wa dagaa. Aidha, tumetenga jumla ya shilingi bilioni 2.5 kwa kuwaendeleza wakulima wa mwani. Jumla ya boti au vihori 500 vitanunuliwa. Matumaini yetu ni kwamba jumla ya wakulima wa mwani 5,000 watanufaika na mpango huu. Kadhalika, jumla ya shilingi bilioni 1.7 zitatumika kununulia vifaa kwa ajili ya kuendeleza zao hilo. Vile vile, serikali itakamilisha ujenzi wa kiwanda cha mwani Pemba kwa thamani ya shilingi milioni 500 kwa lengo la kusaidia katika uongezaji wa thamani ya zao la mwani ili kuongeza tija ya zao hilo. Pamoja na hayo, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.1 ya kuviwezesha vikundi 100 vya ufugaji wa majongoo ya bahari Unguja na Pemba. Pia jumla ya shilingi milioni 402 zitatumika katika kuendeleza vikundi 60 vya ufugaji wa kaa na bilioni 1.2 zitatumika kuwawezesha wajasiriamali wanaojishughulisha na ufugaji, ambapo jumla ya vikundi 40 vitanufaika na mpango huo.
Vya ufugaji wa kaa na bilioni 1.2 zitatumika kuwawezesha wajasiriamali wanaojishughulisha na ufugaji, ambapo jumla ya vikundi 40 vitanufaika na mpango huo. Kwa ujumla, fedha zote tulizozitenga na kwa kuendeleza uchumi wa bluu tunatarajia kwamba zitawanufaisha wananchi 158,850 katika mnyororo wake mzima wa thamani. Hii ni hatua muhimu katika kutekeleza ahadi yetu ya kukuza ajira nchini. Ndugu viongozi na ndugu wananchi,
Kwa upande wa sekta nyingine za kiuchumi, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya uwezeshaji wa wajasiriamali wa sekta nyingine. Uwezeshaji huu unatarajiwa kuwanufaisha wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wapatao 101,704 wa Unguja na Pemba. Uamuzi huu umelenga kuimarisha kasi ya mzunguko wa fedha kwa kuzifufua shughuli za ujasiriamali zilizokuwa zimedorora au kufa kabisa, pamoja na kutekeleza kwa vitendo sera na mikakati yetu ya kuendeleza sekta ya uchumi wa bluu. Jumla ya shilingi bilioni 4 zitatumika kuwanufaisha wafanyabiashara wenye viwanda vidogo vidogo na vya kati katika sekta ya useremala, ushoni, utengenezaji wa sabuni, usindikaji wa mazao, viwanda vya kusaga nafaka na viwanda vingine. Vile vile, jumuiya za waendesha bodaboda kila mkoa watakopeshwa kwa kuanzia bodaboda 50 kwa ajili ya vijana wa mkoa husika. Mategemeo yetu ni kwamba jumla ya wajasiriamali 2906 walio katika makundi niliyoyataja watanufaika katika mpango huo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sekta ya kilimo na ufugaji ni miongoni mwa sekta pia zilizopewa kipaumbele, ambapo eneo hili litakuwa na jumla ya miradi 413. Jumla ya shilingi bilioni 6.7 zitatolewa na zitawanufaisha wakulima na wafugaji wapatao 8444. Kwa upande wa wananchi wanaojishughulisha na kazi za mikono, ikiwemo wahunzi, watu wenye ulemavu, wachoraji wa hina, watengenezaji wa mabango, nitairudia sehemu hiyo. Kwa upande wa wananchi wanaojishughulisha na kazi za mikono, wakiwemo wahunzi, wachoraji wa hina, watengenezaji wa mabango, mafundi garage, wa ufinyanzi, wao tumewatengea jumla ya shilingi bilioni 5 ambazo zitawanufaisha wananchi wapatao 22,600. Kwa ndugu zetu wafanyabiashara wa maduka ya rejareja, jumla na jumuiya za masokoni, makundi haya yametengewa jumla ya shilingi bilioni 5.2 ambapo tunatarajia kwamba zitawanufaisha jumla ya watu 950 Unguja na Pemba. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, vile vile tumeelekeza jumla ya shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya mamalishe, babalishe, wamiliki wa mikahawa, vijana wanaotengeneza simu na vifaa vya umeme kama mafriji na kompyuta Unguja na Pemba. Idadi ya wanufaika tunaikadiria kufikia wajasiriamali 16,000. Sehemu za fedha hizi zitatumika kujenga mazingira mazuri ya uendeshaji wa kituo cha kulea na kukuza wajasiriamali na kutoa mafunzo mengine, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mafunzo ya ufugaji wa nyuki na jumla ya wajasiriamali 5834. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika fedha hizi serikali itaandaa maeneo maalum ya kufanyia biashara kwa wajasiriamali wanaojishughulisha na biashara za garage, uhunzi na welding ya kufanya biashara zao. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, maeneo niliyoyataja yote mpaka sasa ni zile fedha za bilioni 230 za IMF. Na kwa mtazamo huu ni kwamba sidhani kama kuna ambaye ataachwa, kila mtu yumo. Wakati wa kampeni nilisema kwamba tumedhamiria kuujenga uchumi wa bluu. Ninatambua kwamba kuna baadhi sasa hivi wanaofanya kejeli kwenye dhana hiyo. Mimi nasema sivunjiki moyo wala sikati tamaa. Nasema hivyo kwa sababu niliyoyasema nimedhamiria, yako ndani ya dhamira yangu. Na wahenga wanasema Nia njema hairogwi.
Mola hutoa hidaya tofauti na riziki, wanamtunukia huwa ndio yake haki.
Kwa hivyo mwaka wa kwanza ulikuwa mgumu kutokana na mdororo wa kiuchumi. Mwaka wa pili tunaingiza bilioni 460 katika mzunguko wa uchumi. Nataka niwahakikishie wananchi kwamba fedha hizi zikiingia katika uchumi wa Zanzibar, kila mtu atanufaika. Fedha hizi ni nyingi, fedha hizi zitagusa sekta zote. Leo tukianza ujenzi huu kila sehemu, watakaonufaika watakuwa wengi. Kwa hivyo ni mategemeo yangu na matumaini yangu kwamba mwaka wa pili wa uongozi wa serikali ya awamu ya 8 utakuwa na mafanikio zaidi. Ndugu zangu, nilisema kwamba bilioni 230 za IMF zina maeneo maalum ambayo ni sharti tuziweke. Ndio haya niliyomaliza kusema, miundombinu na uwezeshaji wa jasiriamali. Lakini nimesema serikali itakopa na yenyewe fedha kama hizo 230 nyingine, hizo tutafanya yafuatayo. Kama nilivyosema awali, tumeamua kukopa jumla ya shilingi bilioni 230 kwa ajili ya kuimarisha sekta na maeneo mengine ambayo hayapo kwenye mpango wa matumizi ya fedha za IMF. Kuendelea kufufuka kwa uchumi wa dunia na kuimarika kwa uchumi wetu, hasa sekta ya utalii, kunanipa imani kubwa tuna uwezo wa kuhimili mkopo huu ili tuweze kufanya mambo mengine mengi makubwa kwa wananchi wetu. Fedha hizi tutakazozikopa tutazitumia kuongeza mzunguko wa fedha kwa wafanyabiashara na wananchi. Katika mwaka huu wa pili wa uongozi wangu, nataka kuhakikisha kwamba tunalipa madeni makubwa ambayo serikali inadaiwa na wazabuni, malipo ya fidia za mali za wananchi, malipo ya wastaafu na wafanyakazi wa serikali. Malipo ya ndani hivi sasa yamefikia jumla ya shilingi bilioni 68.2. Nimeamua tufanye hivyo nikiamini kwamba serikali inapochelewesha kulipa madeni kwa wazabuni na wafanyabiashara, kwa kiasi kikubwa tunaathiri mitaji ya wafanyabiashara na wazabuni na hatimaye kuathiri ukuaji wa biashara na mzunguko wa fedha. Tukiwa na mipango imara ya kulipa madeni haya, basi shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii zitaimarika, kwani kutakuwa na kiwango kikubwa zaidi cha fedha katika mzunguko. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, moja ya athari kubwa iliyosababisha mzunguko wa fedha kupungua katika uchumi ni sakata la kampuni ya Master Life. Kampuni hii ilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 38.7 kutoka kwa wananchi wapatao 10,317, wengi wao wakiwa ni wananchi maskini. Idadi hii ya watu na kiwango hicho cha fedha ni kikubwa mno kwa watu maskini na kimepelekea kundi kubwa hili la wananchi kupata matatizo makubwa ya kiuchumi. Serikali imefanya uamuzi wa kuwalipa wananchi hawa amana walizoziweka baada ya kufanya uhakiki. Narudia tena, serikali imefanya uamuzi wa kuwalipa wananchi walioweka hizi fedha baada ya kufanya uhakiki. Lengo ni kuwasaidia wahanga hawa ambao maisha yao yameathirika sana na tatizo hili la kitapeli. Serikali itaendelea kukamata mali za kampuni na za wakurugenzi wa kampuni hii ili kufidia fedha zitakazotolewa na serikali. Hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 6.7 Kimepatikana kutoka kwenye akaunti zao. Ndugu zangu, nimekutana na wahanga wa Master Life. Wengi wao ni wananchi maskini, na wengi wao naweza kusema walio wengi zaidi wako katika mkoa wa Kaskazini. Maisha yao yameharibika kabisa. Nimeamua kubeba dhima hii ili kuwaondolea usumbufu wa maisha wanaopata. Na niamini kabisa kwamba fedha hizi tukiwarudishia, maana yake tutakuwa tumeziingiza kwenye mzunguko, na hilo ndilo tunalolitafuta katika kuukuza uchumi wetu. Ndugu zangu, nimesema mengi, na baada ya kumaliza mimi leo hapa nitawataka mawaziri maeneo yote yaliyokuwa katika sekta zao, moja baada ya lingine, tutafanya lini, tutafanya kwa kiasi gani na tunaanza lini. Lakini niseme kwamba ili tufanikiwe, maana fedha ni sehemu moja tu ya mafanikio, ili tufanikiwe katika azma yetu hii ya mwaka mmoja unaokuja, lazima tuwe tuna mambo matatu. La kwanza, lazima tudumishe amani tuliyokuwa nayo. Haya yote tunayoyasema haya, tukikosa amani hakuna litakalofanyika. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu nimeshaanza kuhisi ndani ya jamii kumeanza maneno maneno yanayoashiria uvunjifu wa amani, na hususan maneno hayo yakitoka kwa viongozi ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Nataka nirudie, niwasihi wenzangu wote, nchi yetu leo ina amani, ina mshikamano, ina umoja. Tofauti zetu tumeweka pembeni, chuki tumeondoa. Hali hii asitokee mtu yoyote kati yetu akaichezea, atatuumiza sote. Ndugu zangu, eneo la pili ili tuweze kufanikiwa ni uwajibikaji. Haya yote tunayoyazungumza yanataka kila mmoja wetu awajibike, kuanzia ngazi ya sheha kule chini, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na huku wizarani kuanzia waziri, makatibu wakuu, wakurugenzi ambao nyote mpo hapa. Mambo haya tusipowajibika yataishia katika maneno. Mwaka mmoja ujao nataka nione uwajibikaji. Kila mradi utakaokuwa unajengwa, sitaki maofisa wanaokaa ofisini. Kila mradi ufuatiliwe, ufuatiliwe mara zote, na tuweze kuchukua hatua mara moja tunapohisi kuna tatizo katika utekelezaji wa miradi hii. Eneo la tatu ni uadilifu. Haya ni mapesa mengi, bilioni 460 kuziingiza kwenye mzunguko si pesa kidogo, ni pesa nyingi. Tukikosa uadilifu, pesa nyingi kati ya hizi zitaingia kwenye mifuko ya watu. Natoa indhari kabisa, pesa hizi hata shilingi moja isipotee.
Najua matatizo yanaanza wakati wa kutafuta kufanya tenda. Tenda zifanywe, lakini lazima tuwe waadilifu. Nikisikia kwamba kuna mtu kala rushwa katika tenda hizi, basi jihesabu kabisa kama kwanza utakuwa kazi huna, lakini wala hatutokuacha hapo, tutakushtaki. Ndugu zangu, miradi mingi haikufanyika vizuri kwa sababu ya rushwa. Lazima sote tuwe waadilifu katika miradi hii. Lazima sote tuisimamie miradi hii. Na nimeshapata taarifa na viashiria, ndio maana nayasema haya. Tayari kuna watu wanajipanga kuzipiga pesa hizi. Basi nawaambia kabisa kwamba taarifa ninazo, na katika pesa hizi haipigwi hata senti moja. Ndugu zangu, nimesema mengi ya kutosha kwa leo. Sasa naomba nitoe shukrani. Nianze kwa shukrani maalum kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kunipa ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yangu. Nitoe shukrani za kipekee kwake kwa jitihada zake zilizotuwezesha kupata mkopo wa kupambana na athari za maradhi ya Uviko 19 kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF, utakaotuwezesha kutekeleza miradi mbalimbali niliyoitaja. Kadhalika natoa shukrani kwa shirika la IMF kwa kukubali ombi la mkopo huu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia. Nataka leo niseme hadharani, amekuwa karibu mno na mimi. Kila changamoto niliyompelekea mpaka sasa zote amezifanyia kazi. Na leo alivyoamua kuzungumza na sisi na simu tukiwa hapa, maana yake ni kwamba anafuatilia mambo yetu na anatutakia mema. Ninamshukuru kwa dhati ya moyo wangu na nataka nimwahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi naye bega kwa bega. Niwashukuru viongozi wote wakuu walioko madarakani na wastaafu kwa michango yao katika kufanikisha shughuli za serikali katika kipindi hichi cha mwaka mmoja. Natoa shukrani zangu za dhati na pongezi kwa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, mawaziri wote, wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wilaya, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa vyama vya siasa wengine, watendaji na watumishi wote wa serikali kwa namna wanavyonipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya serikali. Na washukuru washirika wetu wa maendeleo na taasisi zote za kitaifa na kimataifa zilizotupa ushirikiano katika sekta mbalimbali ndani ya mwaka mmoja uliopita. Nathamini sana ushirikiano wao na naahidi kuendelea kufanya kazi nao kwa kipindi kinachoendelea. Vile vile, shukrani zangu ziende kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutekeleza majukumu ya ulinzi na usalama ipasavyo. Na washukuru pia viongozi wa madhehebu yote ya dini kwa kuendelea kuiombea amani nchi yetu.
Shukrani za kipekee ziwaendee wasanii ambao wamekuwa na sisi muda wote. Nawashukuru sana. Shukrani maalum kwa familia yangu, hususan mke wangu Mariam kwa kunitunza vyema. Katika kufanikisha maadhimisho ya mwaka mmoja, natoa shukrani kwa kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya, viongozi na watendaji wote wa ngazi mbalimbali kwa ushiriki wao katika kufanikisha shughuli hii. Shukrani maalum nazitoa kwa wananchi kwa kushiriki kwenu katika matukio mbalimbali yaliyoandaliwa kwa ajili ya maadhimisho haya. Pia nawashukuru waandishi wa habari kwa kuwapa taarifa ya matukio haya wananchi, na leo tuko hapa wakitangazia shughuli hii moja kwa moja kwa wananchi. Kipekee ni washukuru wamiliki wa ukumbi huu, Bwana Hassan Raza na Mohamed Raza, tunakushukuruni sana. Kwa kweli mmeongeza moja ya kumbi za kisasa kabisa hapa Zanzibar. Hongereni sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja, mshikamano na atuwezeshe kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo tuliyojipangia kwa mafanikio zaidi. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Msikilizaji wa ZBC Radio, ni kwamba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi anakamilisha hotuba yake. Watu wote hapa wamesimama, msikilizaji, watu wote wamesimama wakati Mheshimiwa Rais akimaliza kuhitimisha hotuba yake.